Tumeandaa dua maalumu kwa ajili ya kuliombea taifa letu na kuwaombea viongozi wetu akiwemo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Dua hii itafanyika tarehe 7 mwezi wa 10 katika viwanja vya Mnadani Tungi kuanzia saa 10. Dua hii inatarajia kushirikisha makundi ya watu mbalimbali ikiwemo vituo vya kulelea watoto yatima, vyuo mbalimbali vya madrasa, viongozi wa dini, viongozi wa serikali pamoja na vyama vya kisiasa na jamii kwa ujumla. Hivyo tunapenda kuchukua nafasi hii kuwaalika Watanzania kushiriki katika dua hiyo. Sote tunatambua na kufahamu kazi kubwa inayofanywa na serikali ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kila sekta. Hivyo sisi kama jamii hatuna budi kuwafanyia dua ya kuwaombea heri na baraka viongozi wetu hawa ili kuendelea kudumisha amani, mshikamano na upendo katika kuongoza taifa letu.
Lengo la dua hii ya kujiombea wananchi na viongozi wetu ni kutafuta lile neno la pamoja la amin, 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 kwani katika kuitikia vile kuna wengine ni masharifu ambao tutakuwa nao kwenye dua, lakini vile vile kwenye upande wa vilivyoandaliwa siku ya shughuli yetu, kwanza tuna dua ya kuwarehemu wanaharakati wote wa dini hapa nchini, hususan Kigamboni, wale wanaharakati wa dini, wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, waasisi wa mambo haya ya kheri, tunakusudia kuwafanyia dua ya pamoja, lakini tutachukua majina 50 ya familia ya Rais wa Jamhuri ya Muungano na tutachukua majina ya watu 50 wa familia ya Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ili na wao familia zao hata kama wametangulia mbele ya haki, tuwaombee wazee wao au wazee wetu wapate salama huko walipo, kwa sababu bado kuna maisha baada ya kifo. Lakini vile vile shughuli yetu itaambatanisha na maulidi. Baada ya kumaliza dua kutakuwa kuna maulidi. Baada ya kusema hayo, wito wangu kwa walimu wa madrasa, tusiwache kuwafanyia dua viongozi wetu, tusiache kuifanyia dua nchi yetu, kwani hata karibuni hapa waandishi tumesikia kwa pamoja kuna mabadiliko ya kihali ya nchi. Inahofia huenda ikaja mvua kwa mujibu wa watabiri, tena mvua yenyewe kubwa. Kwa hiyo dua hii nao tuta include hilo. Allah tupe mvua za amani, za salama, na sisi tuishi kwa amani katika nchi yetu kwa uwezo wake Allah. Hawa viongozi wetu wamalize mihula yao ya kutuongoza kwa amani na salama mpaka watakapokabidhi vijiti kwa viongozi wengine. Lengo nchi yetu, amani tumeizoea, amani tunaipenda. Kwa hiyo tunaomba kwa pamoja tumuombe Allah, yeye ndio mwenye dunia yake, yeye ndio mwenye wananchi wake wote duniani. Kwa hiyo tukimlilia kwa pamoja na imani asilimia kubwa atapokea maombi yetu, na ukweli mkono wa Mwenyezi Mungu upo katika umoja. Kwa hiyo.
Azam TV, burudani kwa wote.